Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, kama kawaida yetu tunaendelea inshallah na darasa zetu mbalimbali ambazo huwa tunafahamishana mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu. Bila ya kupoteza muda, leo insha Allahu taala tutagusia kipengele muhimu sana, na kwa hivyo naomba usikivu wako na umakini wako. Bila shaka tunakubaliana ndugu zangu kwamba unapokaribia mwezi wa Ramadhan au unapomaliza mwezi wa Ramadhan, unapokuwa mwisho mwisho, huwa kuna mgogoro mkubwa duniani, na huku kwetu ndo hucharuka zaidi. Na mgogoro wenyewe ni kwamba baadhi ya watu wanasema tufunge na kufungua kwa kuona mwezi kokote duniani, na wengine wanasema hapana, tufunge na kufungua kwa kuona mwezi uliopo kwenye nchi yetu na miji au nchi zinazopakana na nchi yetu ambazo zina mwandamo sawa na nchi au mji wetu. Wapo wanaosema hivyo. Chanzo cha mgogoro huu ni nini? Chanzo cha mgogoro huu ni ufahamu. Ufahamu. Kuna watu ambao wameichukua hadithi ya sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, ambayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wameichukua hadithi hiyo na wakasema ndiyo dalili ya kwamba mtu afunge kokote, ndo hawa wanaosema hivyo. Na kuna watu wamechukua hadithi ya Kuraib kwamba ndo dalili ya kwamba si sawa kufunga kwa kuona mwezi kokote, ila ufunge kwa mwandamo wako. Sasa upi ni usawa? Na sisi tunasimama kwenye msimamo gani na kwa dalili gani? Hapa ndo tunatakikana au nakutakeni ndugu zangu mutege sikio vizuri. Mimi bila ya kusitasita na kuzinguka zinguka, kujizongazonga, naenda moja kwa moja kwenye nukta ya msingi. Nasema hivi: kufunga watu kwa kuona mwezi kokote duniani au kufungua kwa kuona mwezi kokote duniani, ufungaji na ufunguaji wa namna hiyo ni bid'a, na ufungaji na ufunguaji wa namna hiyo hauna dalili na sio sunna na mwenendo aliyouacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yasema haya kwa kujenga hoja. Nitajenga hoja zangu hapa, tazisikia. Na hapa kazi nitakayofanya mimi insha Allah si kunukuu kauli za ulama. Tukinukuu kauli za ulama hapa wanaosema kwamba watu wafunge kwa mwandamo wao, basi nadhani tutachukua masaa mengi sana, maana tutanukuu mpaka kauli za hao mawahabi wenyewe akina Sheikh Ibn Uthaymeen na wengineo. Sasa mimi sitaki ninukuu nukuu kama wanavyofanya wenzetu ambao hoja hawana. Kunukuu nukuu hawana hoja, wanafanya hivyo alafu tena ndo basi. Mimi naanza kujenga hoja hapa inshallah, na naomba unisikilize kwa makini, kisha zipime hoja hizo na porojo za mawahabi. Moja kwa moja tuanze kwenye hadithi ya Kuraib. Nimesema na naendelea kusema kwamba kuhusu suala hili hadithi zinazozungumzwa kama ni hoja ni hizi mbili, hadithi ya Kuraib na hadithi inayosema sumu liruyatihi. Sasa tuanze na hadithi ya Kuraib. Hadithi ya Kuraib ambayo ni sahihi, ipo katika Sahihi Muslim, utaiona kwa nambari 1087. Maana kuna mpuuzi mmoja kaandika makala yake, akaenda akatafuta sanadi huko akaiweka hapa, akasema lakini hata hii hadithi yenyewe Kuraib pia ina mtihani mtihani na mushkila mushkila kidogo. Jahili wa mwisho Ulama wote wanakubaliana na Waislamu wote wanakubaliana wa zama zote, hadithi hii ya Kuraib ni hadithi sahihi. Na nitakuonyesha hapa ndugu yangu kwamba mawahabi wamejaribu kupenyeza makucha kwenye hii hadithi baada ya kuona kwamba hii hadithi hawawezi kuijibu na kwamba ni hoja dhidi yao, wakaona tutie makucha kucha, lakini wameshindwa. Tutaona hapa mfano hadithi ya Kuraib na kuelezea kwa ufupi tu ili tusipoteze muda sana. Huyu Kuraib alitumwa na Ummul Fadl bintul Harith, alitumwa Sham, ambako huko Sham mtawala wake ni Muawiya. Sasa anasema nikienda kule nikakidhi haja zangu, mwezi wa Ramadhani ukaniandamia kule kule. Kuraib huyo, na kule ulivyoniandamia uliandama usiku wa Ijumaa. Basi anasema nilipomaliza nikaja zangu Madina, nikarudi zangu Madina. Nafika Madina ni mwisho wa mwezi. Kufika Madina nikakutana na Ibn Abbas. Nikimzungumza Ibn Abbas nadhani tunamfahamu vizuri. Ni sahaba ambaye ni alim tegemezi. Basi anasema nikakutana naye. Miongoni mwa mambo ambayo tumezungumza ni kuhusu suala la mwandamo. Anasema Ibn Abbas akaniuliza, mata raaitumul hilala, mwezi mwandamo mliuona lini huko Sham? Kuraib anasema sisi raainahu lailatal jumaa, tuliuona usiku wa Ijumaa. Ibn Abbas akasema anta raaitahu, ananiuliza, anasema Kuraib, wewe uliuona? Anasema Kuraib, nikamwambia naam, ndio niliuona. Sikilizeni vizuri, Kuraib kaenda Sham, kule Sham mwezi uliandama usiku wa Ijumaa. Anakuja Madina, mambo sivyo yalivyo kama kule Sham, huku mwezi umeandama siku nyingine. Anakutana na Ibn Abbas. Sasa hapa Ibn Abbas akamwambia, kama nyinyi mwezi mmeuona siku ya Ijumaa huko ulipoandama mfungo wa Ramadhan, kama mliuona usiku wa Ijumaa, anamwambia lakinna raainahu lailata sabti, sisi lakini tuliuona usiku wa Jumamosi. Fala nazalu nasumu hatta nakmila 30 au narahu, kwa hiyo tunaendelea kufunga mpaka tukamilishe 30 au tuuone mwezi. Sasa sikiliza suala analouliza Kuraib baada ya kuona kwamba kumetofautiana, huku Madina wameona usiku wa Jumamosi, kule Sham wameuona usiku wa Ijumaa. Mbona wametofautiana? Kule nilikotoka mwezi ulipoandama wa Ramadhan tuliuona usiku wa Ijumaa, kumbe narudi huku Madina mwisho wa mwezi naambiwa mwezi huku ulionekana mwanzo ulipoingia Ramadhan, mwezi ulionekana usiku wa Jumamosi. Tofauti. Ina maana kule Sham walifunga mwanzo, ile siku ya mwanzo ya Sham, huku hawakufunga Madina. Sasa Kuraib akamuuliza Ibn Abbas, awala taktafi biruyati Muawiya, hutosheki na kuona mwezi kwa Muawiya wa siyamihi, na kufunga kwake? Yani kwa maana, kwa nini tusifate utara kule? Kwa vile kule ulionekana mwanzo, kwa nini tusifate? Sikiliza alivyosema Ibn Abbas hapa, ndo sikiliza vizuri. Akasema Ibn Abbas, la hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume. Vipi? Ulama wanasema hivi kwamba tusifunge au kufungua mpaka tuone mwezi ambao upo katika mji wetu, au tupate habari kwenye kuonekana kwa mwezi ambao upo kwenye miji ya jirani yetu yenye mwandamo sawa na wetu. Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume. Hebu litazame vizuri hili neno. Ibn Abbas anasema hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume. Leo anakuja mtu anapingana na Ibn Abbas, anakuwa yeye ndo anajua zaidi dini, anasema hivyo sivyo, wakati Ibn Abbas kishatuwekea wazi, hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume.
Mtafunga kwa mujibu wa mwandamo wenu. Sasa basi, vituko. Baada ya ndugu zetu mawahabi kushindwa na hadithi hii, walichokifanya wakawa wanazonga zonga. Sasa kwanza, kuna watu huku kwetu Tanzania walifika kusema kwamba hii haichukuliwi kama hadithi, hii ni simulizi tu ya sahaba basi. Do, mtihani kwa kweli. Sahaba anaposema katika ilmu ya hadithi, hakadha amarana Rasulullahi, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume, hiyo ni hadithi, tena inategemezwa moja kwa moja kwa Mtume. Hiyo ndio inavyosema ilmu ya hadithi, hiyo ni hadithi kabisa bila shaka yote. Akisema tu hivyo sahaba, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume, yani kwa maana hakusema tu mwenyewe alafu akawa hakuliegemeza kwa Mtume, hapo itakuwa maneno ya sahaba kama atasema kwa mwenyewe tu. Lakini akisema halafu akayaegemeza kwa Mtume, maana yake hiyo ni hadithi. Kwa hiyo kusema maneno hayo kwamba ni simulizi ni maneno ya ovyo kweli kweli. Jambo la pili, wakasema kwamba hii hadithi ya Kuraibu bwana, Ibn Abbas kakataa mwezi wa Sham kwa sababu huyu Kuraib kaja kutoa ushahidi na yeye ni mtu mmoja, ushahidi wa mtu mmoja haukubaliki. Shekhe, Kuraib hajaja kutoa ushahidi. Kuraib kajaleta habari, tukio ambalo limeshafanyika Sham, kiongozi kalifanya na watu wote wamelifanya. Hajaja kutoa habari kwamba mwezi umeandama huko, watangazie watu wafunge kesho au wafungue. Kuraib kajaleta habari tu, kasimulia tu kilichofanyika Sham. Kwa hiyo hapa hapana hasa masala ya kuleta ushahidi, hakuna swala hilo. Bado wakatia makucha kucha mawahabi, wakaona lakini ndo hawawezi. Wakasema jambo jingine, wakasema kwamba alichokusudia Ibn Abbas kwamba kwa kuwa sisi, yani hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume, maana yake kwamba tukichelewa kuona wenzetu wakiuona mwanzo huko, sisi hatukupata taarifa, ndio tabidi tufunge kwa sababu hatuna taarifa, tufunge kwa vile ambavyo taarifa tunayo. Jamani, muogopeni Mungu. Tafsiri gani hiyo? Na kama ingelikuwa hivyo ndivyo, basi ingelikuwa hawa Madina walikula mchana wa Ramadhani, kwa sababu kule Sham walifunga mwanzo, na kwa hivyo kama walikula mchana wa Ramadhani ingebidi funga hii wailipe. Lakini Ibn Abbas hakuashiria hayo kwamba da tushafanya kosa, tumeshakula mchana wa Ramadhani. Hapana. Kwa hiyo kauli ya Ibn Abbas inayosema hakadha amarana Rasulullah ni wazi, iko wazi kwamba alivyotuamrisha Mtume kila mmoja kufunga kwa mwandamo wake. Hii hadithi na maneno haya yako wazi kabisa kwa mujibu wa hii hadithi inavyoeleza. Kwa hiyo kujaribu kuizungusha zungusha hadithi hii ni kufeli. Na kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Kasim Mafuta, mmoja katika wapotoshaji maarufu hapo Tanga. Yeye alisema hii hadithi mnaifahamu vibaya, nikawa nataka kusikiliza hiyo tafsiri yake. Akaropoka ropoka sijui. Manake unaona wengine wanasema mji na mji, wengine wanasema nchi na nchi. Haya, mji na mji, hadithi hii inamaanisha mji na mji. Alafu huyo akaikimbia hadithi. Shekhe, hadithi hii iko wazi, inaonyesha kila eneo litafunga kwa mujibu wa mwandamo wao. Sasa tuachane kidogo na hadithi hii. Hadithi hii imeshatuwekea bayana. Twende kwenye hadithi nyingine ambayo sasa huitumia wao hiyo hadithi. Hawa mabwana wanasema Mtume aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona kwake mwezi na fungueni kwa kuona kwake. Maana yake Mtume alizungumza na watu wote duniani, ndio maana akazungumza kwa ujumla. Na kwa hivyo kama kazungumza kwa ujumla, fungeni, hakusema funga kwenye nchi yako, akasema fungeni. Kwa hiyo maana yake utakapoonekana popote ndo mfunge, ndo hadithi hii wanavyoitumia. Kwa matumizi haya ya hadithi hii inadhihirika wazi kwamba nyinyi ndugu zetu ufahamu wenu ni mbovu mno kwa sababu zifuatazo. Ikiwa mtasema hivyo, tunakwambieni hivi. Kwanza, hiyo kauli ya wingi ya ujumla imepatikana kwenye kitendo hicho sumu au neno hilo sumu.
Fungeni. Kwa hiyo Mtume akizungumza anazungumza na watu wote, haikupatikana katika suala la mwezi, limepatikana kwenye neno sumu. Mtume akizungumza anazungumza na waumini wake wote katika hali mbalimbali. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kule kusema Mtume fungeni kwa kuuona mwezi, akimaanisha kwamba nyote ukionekana mahala pamoja nyote dunia nzima ndo fungeni. Anachomaanisha Mtume fungeni kwa kuona. Ukiuona leo fungeni kwa kuona, atakayeuona kesho afunge kwa kuona, lakini muhimu ni kufunga Ramadhan kwa kuona. Ndo alichokifundisha Mtume. Hakufundisha kwamba lazima iwe uonekanaji ni mmoja. Na ikiwa mtasema hivyo, na sisi kuna majibu tutakupeni kama ifuatavyo. Jibu la kwanza tunakuambieni, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha katika hadithi sahihi akasema, utakapopatwa mwezi, fa idha raaitum dhalika, mtakapoona jambo hilo la kupatwa kwa mwezi, fad'u llaha wakabbiru wasallu watasaddaqu, semeni Allahu akbar, muombeni Allah, swalini na mtoe sadaka. Sikilizeni vizuri hapa, Mtume pia akazungumza kwa sigha ya ujumla, kasema fad'u llaha wakabbiru. Swali letu, mwezi ukipatwa Tanzania, Kenya haukupatwa mathalan, umepatwa Tanzania, Marekani haukupatwa, au Saudia haukupatwa, je, Saudia nao wataswali kwa kupatwa mwezi hapa Tanzania? Jibu, hawaswali kwa makubaliano ya wanachuoni wote na Waislamu. Wanachuoni ulama wote wanakubaliana na Waislamu wote kwamba watakaohusika na kesi za kuswali upatwe mwezi lipatwe jua ni wale wahusika wa lile eneo ambapo mwezi umepatwa. Sasa kwa nini wasiswali na wale kule ambao mwezi haukupatwa kwao? Hii inaonyesha wazi kwamba mwezi una hukumu tofauti kutokana na maeneo. Kama ungelikuwa hauna hukumu tofauti, una hukumu moja, basi ingelikuwa mwezi ukipatwa Sudani, huku kwetu haukupatwa, na sisi tuswali hivyo hivyo, jambo ambalo si sahihi. Au jua likipatwa Saudi Arabia, ikawa Indonesia halikupatwa, na wao lakini waswali hivyo hivyo, ingelikuwa hivyo, ambapo si sahihi hivyo. Kwa hiyo tunasema kwamba hii kuzungumza Mtume kwa upamoja haina maana kwamba mwezi unachukua hukumu moja dunia nzima. Hapana. Ingelikuwa hivyo basi ingelikuwa hata katika kupatwa kwake ingelichukua hukumu ya dunia nzima. Lakini jambo jingine ni kwamba Mtume sawa akasema sumu liruyati, anazungumza na watu wote, na kama mnavyosema kwamba mwezi mmoja dunia moja, na Mtume anazungumza na watu wote, tunakwambieni Qur'ani inasema hivi: aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llail, simamisha sala kwa kupinduka jua. Ile ya dhuhuri uisimamishe kwa kupinduka jua. Qur'ani inazungumza na kila Muislamu duniani kwa wakati mmoja. Haijasema Qur'ani kwamba simamisha sala liduluki shamsi fi watanik, haijasema hivyo. Inazungumza na Muislamu, kila Muislamu dunia nzima. Kama ni hivyo mnavyosema nyie kwamba mwezi ni mmoja na dunia ni moja, kwa hiyo tufunge pamoja, Mtume amesema tufunge pamoja, tutakwambia na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba simamisha sala, anazungumza na kila Muislamu dunia nzima, na jua ni moja na dunia ni moja na Waislamu wanataka umoja, na ibada ya swala ni haina mabadiliko, ni aina moja. Huyu anayeswali ya dhuhuri na yule kule anaswali ya dhuhuri vile vile raka 4, anayeswali huyu magharibi raka 3 na yule kule anaswali vile vile maraka 3 aliyeko nchi za mbali. Kwa hiyo kama ingelikuwa hivyo, ni kwamba sisi ambao kwetu huku jua limeshapinduka, basi tungelipaswa na sisi Tuswali sawa sawa na wale ambao kwao jua halijapinduka. Nadhani mnanifahamu. Wale ambao jua kwao halijapinduka, iwe kwao asubuhi au usiku. Kwetu ikifika adhuhuri itabidi tuwapigie simu, alo, huko adhuhuri imeshafika, kaeni sawa tuswali, hata kama kwa wao jioni. Kwa sababu jua ni moja, si ndio mnavyosema mwezi mmoja, basi na jua ni moja. Kwa nini sasa na swala tusiswali kwa pamoja? Kwa nini alasiri tusiswali alasiri kwa pamoja, adhuhuri tusiswali adhuhuri kwa pamoja? Na Allah anasema simamisha sala kwa kupinduka jua, na jua ni moja na dunia ni moja. Kwa hiyo inaonekana wazi jua, mwezi vinabeba hukumu kwa mujibu wa eneo, na ibada inakuwa ndo ile ile, na kila mmoja anapata fadhila zile zile. Na hii ndiyo asili na ndiyo utaratibu wa miaka yote. Kwa sababu imekuja teknolojia jamani, ndo tuna kazia misimamo ambayo haina mashiko. Jibu jengine ni kwamba unaposema Mtume amesema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, sisi tutakwambia hujui kanuni za kutafsiri, kwa sababu kanuni za kutafsiri zinasema al-khas yuqaddamu ala al-am, khas inatangulizwa juu ya am, khas hutangulizwa kuliko ile am. Kwa maana gani? Yanapokuja matamko mawili, mfano imekuja aya ya kwanza ikazungumza jambo kwa ujumla, kisha ikaja aya nyingine ikazungumza jambo lile lile kwa khas, kwa kuhusisha. Kitakachotangulizwa katika matumizi ni ile khas. Au hadithi ikaja moja kwa ujumla ikazungumza jambo kwa ujumla, ikaja nyingine ikalihusisha lile jambo, itakayofanyiwa kazi katika dalili ni ile iliyohusisha. Na kupa mfano katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hurrimat alaikumul maitatu wadam, mmeharamishiwa mfu na damu. Hii aya imezungumza kwa ujumla, imekuja am kwamba damu yoyote, damu zote, damu tumezungumza damu tu, haijazungumza damu ya aina gani, kwa maana damu zote zinaingia, mmeharamishiwa. Aya hii ni am. Sasa kuna aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan au daman masfuha. Aya hii sasa ikaja ikabainisha, kwa maana hii sasa ndo ikaja ikakaidisha ile aya, ikaja ile kuzungumza kama ni khas. Hii aya ikaja ikawa ni khas, imezungumza damu ile ambayo ni masfuh, damu yenye kuchurizika, ndio ilokatazwa. Sasa huwezi kuitanguliza aya ile ukasema damu yoyote tu bwana, aya hii hapa inasema damu tu. Kidalili na utendaji kazi inakuja kutangulizwa hii khas kuliko ile am. Mfano mwingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, innahu bikulli shay'in muhit, hakika yeye Allah amezunguka kila kitu. Sasa amezunguka vipi? Kwa umbile lake amezunguka vipi? Imezungumza hii aya kwa ujumla am. Katika aya nyingine Allah akasema wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Uzingukaji wenyewe hii aya sasa imekuja kuhusisha ni wa kielimu. Sasa hapa katika mazingatio tutaizingatia hii ya pili, kwamba hii ya pili iliyokuja khas inaitafsiri ile aya iliyokuja am, na hii ndio inayofanyiwa kazi. Hizo ndo kanuni za hiyo ndo kanuni ya kutafsiri. Nakupa mfano wa aya na hadithi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, mwezi mwanamke na mwanamume wakateni mikono yao. Aya hii imekuja am, imejumuisha moja kwa moja tu mkono, na mkono tunaujua, haijazungumza mahala gani pakatwe. Ikaja hadithi ikakaidisha, hadithi ndo ikaja ikahusisha. Mtume akasema kwamba mnapomwona mwizi anapoiba, mwanzo mkateni kiganja chake cha mkono wa kulia, akiiba tena nyayo ya mguu wa kushoto, akiiba tena kiganja cha mkono wa kushoto, akiiba tena nyayo ya mguu wa kulia. Hivyo sasa hii hadithi imekuja kuitafsiri hii aya na ndiyo itakayotumiwa. Kwa hiyo ikija maelezo am na khas, Yale khas yatatangulizwa. Ndo kanuni ya kutafsiri, al-khas yuqaddamu ala al-am. Sasa hii hadithi ya Kuraib ni khas na hii hadithi ya sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi ni am. Itakayotangulizwa katika utendaji kazi ni hii hadithi ya iliyokuja khas, ambayo imefafanua hii hadithi iliyokuja kuzungumza kwa ujumla. Hii hadithi ya Kuraib imekuja kufafanua, Ibn Abbas kafafanua wazi kwamba alichokikusudia Mtume huko, sawa nyote duniani mfunge, lakini si kwamba kwenye uonekano wa mwezi mmoja popote duniani. Muhimu kila mmoja afunge, ahakikisha anafunga kwa kuonekana mwezi, lakini katika eneo lake, katika mwandamo wake. Twende katika nukta nyingine. Kanuni ya kisheria inasema al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, asili hubakia ibada ilivyokuwa inatekelezwa kama alivyoifundisha Mtume, alivyoiacha Mtume, ndo itaendelea kutekelezwa kwa namna hiyo hiyo. Ibada haipinduliwi katika utekelezaji wake, haitaki maboresho service, haitaki ukarabati. Ibada vile vile ilivyofundishwa na kitu chochote vile vile kilivyokuwa kitaendelea kuwa vile vile. Asili ni kwamba jambo vile lilivyokuwa mwanzo litabakia kuendelea kuwa vile vile. Ili libadilike, kuje hoja ambayo itaifanya au itaonyesha hii hoja kwamba lile jambo libadilike ukifika muda fulani. Lakini ibada zote zinatekelezwa vile ambavyo zilikuwa zinatekelezwa awali. Hiyo ndi kanuni, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Kila kilichokuwa kabla kina utaratibu au mfumo fulani kitaendelea kubaki katika mfumo wake huo huo. Kwa hiyo Uislamu haubadiliki kwa sababu ya teknolojia, utekelezaji wake. Na hii tabia ya kusema kwamba wakati huo ndo kulikuwa kuna dharura, ina maana wewe unamaanisha kwamba Uislamu hautekelezeki mpaka upate teknolojia. Wewe huna adabu, unaukosea adabu Uislamu. Uislamu ni dini inayotekelezeka kwa 100% bila ya kuhitaji utandawazi. Uislamu haujausubiri utandawazi na teknolojia ndo uweze kutekelezeka kwa 100%. Uislamu upo tokea dunia inaumbwa. Uislamu upo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu upo baada ya kuja Mtume na karne zote 13 mpaka tupo katika karne hii ya 14. Karne 13 takriban watu wanafanya ibada zao zote na Uislamu unatekelezeka kwa 100%. Hatufanyii maboresho kwa sababu eti imekuja teknolojia. Yani mathalan kwa vile imekuja teknolojia na utandawazi, mfano tuseme leo msikitini tu play adhana kwenye simu iliyosomwa na mtu mwingine, uko rekodi tu play alafu tuweke kwenye mic alafu ilie ipande juu sauti watu wasikie. Haina haja ya kusoma kwa mdomo kwa sababu una utandawazi. Haiwezekani hiyo. Dini hii haitaki maboresho na ukarabati. Kwa hiyo ifahamike kwamba ibada huwa hazitaki marekebisho na kwamba dini ya Uislamu imekamilika na ilikuwa inatekelezeka na inatekelezeka siku zote kwa 100% bila ya kungojea chochote kile. Naam, jambo jingine tunalolisema ni kwamba uzushi huu wa kwamba watu wafunge mwezi kokote unakoonekana ni uzushi usioweza kutekelezeka. Marekani kuna mji unaitwa kama sikosei Los Angeles. Hebu kaufuatilie huo mji. Huo mji na sisi Tanzania tunapishana kwa masaa 10. Tutafunga vipi hawa sambamba nao? New York huko huko Marekani tunapishana takriban masaa 4. Tunafunga vipi pamoja nao? Kama huu mji ambao uko ndani ya Marekani tunapishana masaa 10. Masaa 10 manake wao wakianza usiku sisi tunaumaliza huo usiku. Wao wakitoka kwenye funga saa 1, sisi tuko saa 11 alfajiri tunaianza funga. Tunafunga nao vipi pamoja? Watu ambao wao kwao jioni, sisi kwetu usiku. Wengine kwao mchana, kwetu si usiku. Wengine kwao usiku, kwetu si asubuhi. Yani wengine wako katika funga, sisi huku hatuko katika funga. Wengine wao wako katika funga, sisi huku tuko kwenye Kwenye kula tumeruhusiwa. Sisi tuna hukumu yetu, tumeruhusiwa kula kwa sababu tumeshatoka ndani ya mchana. Wengine wenzetu wao ndo kwanza wako katika mchana, wakila ni kosa. Hawa tutafunga nao vipi? Vipi utasema tuko sambamba nao, twende sambamba nao? Haiwezekani. Kwa hiyo jiografia ya dunia haikubali hilo, haiwezekani. Kwa hiyo uzushi huu hauwezi kutekelezeka. Kwa hiyo hakuna hoja ya msingi inayojengwa, ni babaishaji babaishaji tu. Kuna mmoja anauliza eti Lailatul Qadri kwani mbili au Lailatul Qadri si moja au? Kwa hiyo tufunge pamoja tuipate moja. Anakuuliza mfano huo mji nilokutajia mimi ambao tumepishana masaa 10, wao wakiingia usiku, sisi tunaingia alfajiri. Lailatul Qadri inamaliza alfajiri, salamun hiya hatta matla'il fajri. Swali, wao wakianza usiku, sisi huku tuko alfajiri ambapo ndo tushamaliza. Kama hiyo siku ni Lailatul Qadri, manake ndo ishamaliza pale. Sasa je, itakuwa wao watakosa Lailatul Qadri tushaondoka nayo sie, au Lailatul Qadri nao watakuja nayo mpya? Au ile Lailatul Qadri unataka kutuambia itajivuta vuvu na wao wasubiri pale saa 1 walipo ya usiku? Do, kwa hiyo hilo jibu utakalolipata ndo hilo. Ujinga tu. Ndo swali gani hilo kwamba Lailatul Qadri ngapi? Wakati tumepishana, Allah mwenyewe anajua namna anavyotoa Lailatul Qadri. Kwa hiyo ukisema na wao watapata yao, basi na sisi ndio tutakwambia hilo ndo jibu. Wewe unataka useme miaka yote watu hawapati Lailatul Qadri katika nchi nyingine? Nataka kusema hivyo kwa sababu walikuwa wanafunga kwa miandamo tofauti, hakuna simu wala nini, na wala haijathibitika kama wanavyosema baadhi ya ulama kwamba wakati huo watu walikuwa wanapelekeana mabarua nchi mbalimbali na dola tofauti tofauti, wakiambiana huku sisi tuliuona mwanzo, huku vipi? Hakuna. Jambo jingine la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, wanakuuliza kuhusu mwezi mwandamo, waambie ni chombo cha kujulia nyakati za ibada na hija. Qur'an inasema mwezi ni chombo cha kujulia nyakati za ibada, ibada zote, iwe eda, iwe ibada ya funga, si funga peke yake. Ajabu hawa watu wetu mwezi yote wanafata mwandamo wa hapa, Ramadhani tu ndo wanafata mwandamo wa kokote utakoandama. Jamani, Allah amefundisha kwamba mwezi ni chombo cha kujulia nyakati za ibada, sio funga peke yake. Kwa hiyo kama unafata kokote, basi fata zote, ibada zote. Ukikaa eda pia tazama miandamo ya nchi nyingine, sio funga peke yake. Kwa nini iwe kwenye funga tu? Sasa kuna mmoja alinichekesha, alisema sio, alisema maneno gani ajabu ajabu, alisema sijui hii ahilla asili yake ni istahala. Nikamwambia kwa hiyo asili yake ni kupiga kelele. Kwa hiyo sijui hapo ndo panatoka dalili ya kwamba sijui ndo kufunga dunia nzima, sijui hata ndo dalili gani anatoa kimwehu mwehu. Haya ndo hata kama ahilla asili yake ni istahala, kupiga kelele. Kwa hiyo ndo ukiandama mwezi tupige kelele, watasikia Amerika, watasikia Uturuki, hapa Tanzania wakipiga kelele. Yaani watu hata hoja hawana. Na waliposhindwa hoja kabisa, ndugu zetu wakasema kwamba hii ni siasa bwana, hii ni siasa, kinachofanya watu wasifunge pamoja ni siasa. Ndugu yangu, huna hata haya. Siasa gani wakati watu miaka yote karne zote hizo hawafungi pamoja? Sasa hivi tu baada ya kupata simu na laptop ndo mnaingia hicho kibri cha kukamata hizo kauli hizo mbovu mbovu. Kipindi chote hicho ndo tuseme siasa. Basi kama siasa hii siasa nzuri kaianzisha Ibn Abbas na mtume mwenyewe ndo sunna aliyoiacha, basi siasa hii ya kisuna. Maneno haya yanaonyesha kushindwa hoja. Siasa vipi? Ajabu, hiyo mnayoleta nyinyi ndo siasa ya kutaka kulazimisha tufunge dunia nzima, jambo ambalo haliwezekani. Walipoona hawana hoja tena, wakasema, wakaja na pointi kwamba jamani, tunataka kuleta umoja. Kwa nini huo umoja tusiulete kwenye swala, tukawa tunaswali kwa wakati mmoja sote dunia nzima, nyie mapimbi? Wengine hapa kwetu husema mwezi wa Suraga, kuna watu hawafungi mpaka kwa mwezi wa Suraga, mwezi wa siasa, si mwezi wa serikali. Shekhe, huko ni kushindwa hoja. Toweni hoja, msilete maneno ya ovyo ovyo. Huyo Suraga Maskini mnamuonea. Sikaja juzi tu Suraga toke hayupo watu miaka 1300 na wanafunga kwa utaratibu huo toke alipoondoka Mtume, takriban miaka hiyo watu wanafunga kwa taratibu hiyo, kwa namna hiyo. Leo mnakuja kusema eti ndio mwezi wa Suraga. Kwa nini msiseme mwezi wa Ibn Abbas? Kwa nini msiseme hivyo? Muone mtu ambaye anawapa tu watu mwongozo. Mmeshindwa hoja, nyamazeni kimya. Lakini mseme mwezi wa serikali. Mwezi wa serikali vipi shekhe? Huu ndo mwezi, hivi ndo alivyokuwa anafunga salafu saleh. Ina maana salafu saleh walikuwa wanafuata mwezi wa serikali? Hebu kuwa na akili basi. Kwa hiyo hizi kauli ni za kushinda hoja tu, kiufupi ni kauli za kushinda hoja. Kuna mtu alikuja akanambia hadithi moja, alinitajia akanambia kuna hadithi inasema mtu mmoja alikuja, na ipo kweli, mtu mmoja alikuja kwa Mtume akamwambia aliuona mwezi huko, akaja akamwambia Mtume mwezi umeandama. Alafu yule Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatangazia watu akafunga. Hebu basi kuwa na akili. Hivi mwezi uandame, halafu atokee mtu jioni hiyo hiyo atoke amkute Mtume, amfate Mtume, amkute tena, sio kwamba kamkuta usiku wa manane, kamkuta Mtume bado hata kulala hajalala. Halafu tena utuambie hilo eneo analotoka huyo mtu ndo eneo ambalo linapishana miandamo na hapo alipokuwepo Mtume. Hapo si kama mjini na Donge tu, ni kama darajani na Donge tu hapa Unguja. Huyo mtu inaonekana katoka maeneo ya karibu, kaja kumpa taarifa Mtume kwamba mwezi umeandama eneo lile lile, na hasa ukizingatia kwa usafiri wa siku hizo. Na ndio maana nakwambieni kwamba hoja za msingi kuhusu suala hili la kwamba watu wafunge kokote, hakuna hoja ya msingi, hakuna. Na jambo linaloshangaza zaidi ni kwamba Saudi Arabia, kama hamjui, msimamo wao ni kufunga kwa mujibu wa mwandamo wao. Kwa nini hamuwasuti wale mashehe wenu wa Saudia mkasema wanafata mwezi wa serikali? Kwa nini hamuambii Saudia wanafata mwezi wa Suraga? Kwa nini hamwambii hivyo? Na wao Saudi Arabia ambao mwanzo mnajipendekeza kwao, na zamani huko nyuma hawa mabwana Ansari Sunna walikuwa wakisema kwamba watu wafuate Saudia tu, na ikatokea baadhi ya miaka Yemen, kuna mwaka Yemen ukaandama mwanzo hawajafuata, wakafuata Saudia. Mwanzo walikuwa na itikadi hiyo kwamba ufuate Saudia tu, kwa sababu eti tunaenda sawa masaa tunaenda sawa, lakini miandamo hatuendi sawa nayo. Halafu baadaye wakaja wakabadilisha. Hii mradi hawa watu wana vituko. Wakaja sasa hivi tena ndo wamekamata hiyo hoja ya kwamba tufunge kokote duniani, lakini hoja zinazotolewa huoni hata moja ya msingi. Watu wananukuu nukuu tu, lakini kujenga hoja mtu hajengi hoja. Kwa hiyo tunawaambia kwamba hili la kwamba mashekhe wa Saudia wamekaa wakatafakari wakaona hii ndo kauli yenye nguvu zaidi kwamba tufunge kwa mwandamo wetu, hilo ni suala ambalo mnatakiwa pia mtafakari na muone kwamba hiyo ndo sawa zaidi. Kiufupi, kuna mambo mengi hapa ya kuzungumza kuhusu hili lakini kiufupi tutosheke na haya tuliyoyaeleza, na ufahamu kwamba sunna ni kufunga kwa mwandamo wako na maeneo ambayo yanaendana na wewe katika kuandama kwa mwezi. Na kwa hivyo kufunga kwa kuona kokote ni bid'a, ni uzushi ambao hauna hoja wala mantiki. Hoja zake ndio utasikia hivyo, sijui siasa, wanasababisha siasa, sijui wanafuata serikali na nini, ndio maneno kama hayo, lakini hoja hawajengi. Tunamwomba Allah atuwafikishe kuiona haki na kuitekeleza.